Heka heka ya mikutano ya vyama vya siasa tayari imeanza, viongozi wa vyama hivyo wakikutana na wafuasi wao na kueleza ajenda muhimu ambazo wamekuja nazo. Miongoni mwa hoja ambazo zimeibuka tangu kuanza kwa mikutano hii ya hadhara mara baada ya kuruhusiwa ni pamoja na suala la katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, hali ngumu ya maisha, bima ya afya, suala la umeme na upatikanaji wa maji. Wasomi na wafuatiliaji wa masuala ya siasa wametoa maoni.
Tunahitaji ajenda za hivi ambazo tumeanza kuziona kwenye mikutano ya hadhara. Kwa mfano, ukiwasikiliza Chadema wanasema wanataka katiba mpya itakayoweka mifumo imara, mifumo itakayodhibiti uongozi bila kuwa na kiongozi ambaye anaweza kuamka asubuhi akafanya uamuzi ukatishia amani ya nchi au ukaharibu mwelekeo wa nchi. Sasa ni fursa kwa chama tawala kwamba chama tawala, wapinzani wanaweza wakaleta hoja mezani. Sasa na chama tawala kinapaswa kujibu hoja kwa hoja.
Hoja zilizoibuliwa naendelea kuona kwamba zina nafasi na tija kubwa katika mustakabali wa siasa za nchi yetu. Angalau katika kipindi cha miaka 7 tumeona sasa serikali na chama tawala kikitoa nafasi pia ya kupokea maoni ya upande wa pili.
Kwa hiyo mambo yote yanayoongelewa sasa hivi na ambayo tunatarajia kuongelewa, tunatarajia kabisa kwamba yatakuwa ni muhimu katika mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Uwajibikaji unakuwa ni mgumu kama huna mtu pembeni wa kukuambia, lakini kama hawana mtu wa pembeni wa kuambia kwamba turekebishe hapa, mnapaswa kwenda hivi, kupitia of course mikutano, inakuwa ni ngumu.
Katika hotuba yake aliyotoa hivi karibuni katika kilele cha matembezi ya vijana kuadhimisha miaka 59 mapinduzi matukufu ya Zanzibar zilizoandaliwa na Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanachama wa chama hicho kujiandaa kukosolewa na vyama vya upinzani kwenye mikutano ya hadhara, huku akiwataka wajibu hoja badala ya kupayuka majukwani. Mwenyekiti huyo amesema CCM imekuja na mwelekeo wa maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya nchi, kazi ambayo inatakiwa kufanyika hata kwenye chama. Ni dhahiri kuwa mwanzo huu wa mikutano ya siasa iliyoanza hivi karibuni inatoa tafsiri ya mwelekeo mzuri wa siasa nchini. Abuu Yusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.